Mwananchi, uzi huu hapa, mtoko wa siku, usiseme tu jezi, sema jezi za Ikulu. Nipo na akili, akili nyingi mtu wangu.
E bana, oya, sikiliza kitu ambacho pengine watu hawajafumbua macho. Hii jezi imezinduliwa na marais hawa watatu, rais wa Tanzania mama yetu, rais wa Malawi na rais wa Wanayanga, Engineer Hersi Said.
Watatu. Ndio Engineer Hersi sasa hivi. Bana, umepoa kwanza.
E bana, na wewe umepoa, na wewe umepoa.
Umekula uzi wa kijani. Na mimi nimepoa. Basi wote tumepoa. Uzuri wa uzi huu wenye rangi nyeusi na mistari ya njano ya njano, huu unauvaa popote pale. Ndipo ambapo nimekuja hapa nikasema nataka jezi hii.
Niwape siri watu wengine. E bana, usihangaike sasa hivi kwamba utapata wapi mahari ya kwenda kuoa. Wewe chukua hii jezi vizuri, ifunge vizuri kwenye boksi nzuri, peleka kama mahari unapewa mke moja kwa moja.
Wananchi, fuatilia alichokwambia akili, hutakuja kujutia. Hapa makao makuu ya klabu Jangwani ndipo ambapo jezi hizi zinauzwa kwa bei elekezi shilingi ngapi?
E bana, kwanza GSM ametuonea huruma sana kwenye hii jezi, anatuuzia 40,000 kwa bei ya nakwambia hii hadhi ya hii jezi kiukweli, ingekuwa Ulaya hii jezi ingeuza hata dola zisizopungua dola 1,000 ambao ukija kuipata ni thamani ya milioni 1 ndio au milioni 2 na kitu, lakini kwa huruma ya GSM sawa, ameona hapana, wanayanga wanahitaji kila mtu apate jezi.
Kweli kweli. Ndio milioni 1 nao. Ndio.
Ameweka jezi hii kwa bei ya shilingi 32,000 bei ya jumla.
Kwa bei
Bei ya rejareja ni shilingi 40,000.
40,000.
Umeona, hizi ni huruma, lakini hadhi ya hii jezi kiukweli haikustahili kuuzwa kwa bei ndogo kama hii.
Bana. Bana.
Itakiwa kuuzwa hata, nakwambia iuzwe hata laki
40,000 kweli? Hii jezi itakiwa kuuzwa laki.
laki, nakwambia.
Bana.
Lakini kwa huruma zake GSM anatuuzia kwa shilingi 32,000 na 40,000.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.
Umepoa.
E bana,
Umepoa.
kwanza tumpongeze Sheria Ngowi. Sheria Ngowi amepiga kazi kubwa sana.
Ndio.
Watanzania tuunge mkono vitu vyetu. Angalia jezi kubwa kama hii imekaa kiulaya Ulaya kabisa, lakini tunayo Tanzania. Si neema hii?
Ndio neema.
Si bahati hii?
Ndio.
Saluti sana Sheria Ngowi.
Umepoa.
Bwana, umependeza. Na ukienda benki kama ulisumbuliwa muda mrefu, kwenye hii jezi unapata mkopo bure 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 kabisa.
Bure. Limeisha hilo. Limeisha hilo. Asante sana. Bwana mwananchi, kala uzi wa kijani hapa.
Namna hiyo kama wala naitwa Jackson John, au sio?
Unaitwa nani mwanangu? Bwana, umepoa. Umependeza.
Nimetisha
Niambie kipi kimekuvutia kwenye uzi huu?
bana. Ni vitu vingi sana ambavyo vimenivutia kwenye uzi. Kwanza material yake yametulia, jezi ni nzuri, iko safi. Kwa kiukweli, kwa kweli bwana Ngowi ametisha, Ngowi ametisha sana.
Bwana Ngowi ametisha. Niambie namna ulivyoipata hii jezi, umetumia muda gani kuipata? Kwa sababu hapa dukani Jangwani naona watu wapo wengi.
Nimekuja moja kwa moja kwa kupitia usafiri huu baada ya kupata ripoti kupitia kwenye app yetu ya Yanga kwamba tayari jezi ishazinduliwa. Nikafika moja kwa moja hapa kwenye makao yetu makuu ya klabu ya Yanga. Nimefika hapa, jezi ni nyingi, nimepata kirahisi kabisa namna hiyo.
Shilingi ngapi? Umeuziwa bei ya ulanguzi ama bei elekezi?
Nimeuziwa bei elekezi shilingi 40,000 tu, bei elekezi kabisa namna hii.
Umechukua uzi wako. Bwana, mimi nikushukuru, nikutakie safari njema.
Bwana, nashukuru sana.
Vipi?
Ah, si shwari. Mambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Grayson.
Naona na uzi wako huu mweusi. Kwa nini umechagua huu?
Bwana bwana, kwa sababu gani? Uzi kwanza mkali sana. Uzi umeng'aa sana. Yaani unyama mwingi sana.
Unyama mwingi. Niambie namna ambavyo umetoka nyumbani mpaka umekuja hapo ukajipatia jezi yako.
Kwanza mimi nilikuwa na safari, niko passenger station ya train, nilikuwa naelekea mkoani. Lakini baada ya kuona tangazo la uzi mpya watu walivyong'aa, nikaona mwanangu, embo tuende Jangwani pale. Nichukue uzi.
Umeupata sasa uzi wako
Uzi nimeupata kwa bei rafiki sana, naambia watu wa mikoani, mimi naenda Dodoma na nafikiri ndo mtu wa kwanza kupeleka jezi Dodoma.
kwa bei elekezi. Haujauziwa na walanguzi wewe. Unaipeleka Dodoma.
Naipeleka makao makuu ya nchi na naenda kuwatambia watani zangu. Uzi kwanza mkali, tunaanza msimu na vitu vikali. Yes.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana bro.
Umekuja saa ngapi hapa?
Haya bwana, hapa nimefika kuanzia saa 12 kaka.
Saa 12. Niambie namna mchakato wa kupata jezi ulivyokuwa kwako wewe.
Mchakato sasa hivi ni mrahisi sana. Fika kwenye tawi la Young Africans, uwe na shilingi 40,000 yako unapata jezi kali, jezi imetulia, yaani hawana mbambamba.
Kwa nini wewe umechagua hii ya njano?
Mimi nimechagua ya njano kwa sababu Zote kali. Sio kwa kwamba haya ni mapenzi yangu. Ila jezi zote kali.
Jezi zote kali.
Jezi zote kali.
Umekuja hapa makao makuu ya klabu. Niambie namna ambavyo urahisi kupata jezi hapa.
Na sio kwamba imekuja tu hapa makao makuu, nimetoka Tanga.
Umetoka Tanga mpaka hapa.
Kaka.
Ndio. Unawaambia nini watu ambao wako mbali na maeneo haya sasa hivi?
Yaani ni hatari. Wafike haraka mapema, jezi zipo na jezi zitaisha. Muda sio mrefu.
Jezi zitaisha muda si mrefu.
Jezi zinatembea kaka.
Jezi zinatembea.
Jezi zinaondoka. Ni hatari.
Hiyo unampelekea nani hiyo? Au ya kwako?
Hii ya kwangu kaka.
Wewe unazo za msimu uliopita na msimu.
Na misimu karibia 7. Jezi zote za Young Africans.
Bwana fresh, nikushukuru sana.
Haya poa, asante kaka.
Umeamua kuvaa jezi juu ya jezi.
Dark blue.
Dark blue.
Yeah.
Umeielewa hiyo?
Bwana, hii nimeielewa.
Kipi kimekuvutia hapa?
Bwana, nilipoona clip tu jana usiku, cha kwanza kabisa nikaipoint dark blue. For sure hii jezi uwe maji ya kunde, uwe mweupe, uwe mweusi, huu uzi unakufaa.
Huu uzi unakufaa.
Huu uzi unakufaa.
Umekuja saa ngapi hapa na imekuwaje urahisi wake kupata jezi hapa Jangwani?
Bwana, kutokana na miundombinu na management ya Yanga, nimeingia sasa hivi, nimepata jezi sasa hivi. Hakuna mbambamba. Ukija na pesa yako cash, hapa hakuna foleni kama unavyoona.
Ndio.
Unaingia, unatoa pesa, unapata jezi. Sasa unachagua mwenyewe.
Size unayotaka.
Zile habari za walanguzi wa pembeni kukupa kwa bei ambayo ni zaidi, hapa hapana.
Hapo unapewa jezi.
Nimefika sasa hivi, nimepewa sasa hivi dark blue na sasa hivi navaa mpaka nyumbani. Yaani hapa sivui tena.
Bwana, umetisha.
Mpaka home. Shukrani sana.
Ndugu yangu, vipi?
Naam. Safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, una mzigo kabisa huu.
Bana, kama kawaida, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba nimshukuru uongozi wa Yanga Afrika na utaratibu uliofanyika msimu huu. Nadhani kila mwananchi atapata jezi yake kwa wakati. Kama tunavyoongea hivi sasa, mzigo upo Mwanza, upo Arusha, upo Dodoma, kila mkoa, hata Zanzibar wamepata mzigo. Tunavyoongea hivi sasa.
Ndio.
Cha kwanza niwapongeze viongozi wote kwamba distributors wale wanaosambaza wako vizuri sana, mzigo unapatikana kwa wakati na mfumo wa uuzaji wa msimu huu haujawahi kutokea. Kiukweli kama unavyoona mtu anakuja hapa bila kubanana. Mimi nimechukua mzigo wangu na familia yangu.
Ndio.
Kwa sababu unajua bana sisi tumeruhusiwa wanne wanne. Kwa hiyo familia yangu inaenda kupata mzigo kama unavyoona.
Ndio.
Wanaweza kuenjoy na kiukweli jezi ni nzuri. Jezi ni nzuri sana. Kwa hiyo nipongeze uongozi wa klabu ya Yanga na wale wote waliofanikisha. Sheria Ngoi, big salute.
Bwana, umefika hapa katika duka la makao makuu ya klabu la Yanga hapa Jangwani. Hapa nasikia hakuna mbambamba nyingi. Hapa ukija unauziwa kwa bei yako elekeza ambayo umeelekezwa, tofauti na sehemu nyingine.
Na kizuri zaidi nilichokiona hapa, bei elekezi ni ile ile, ni shilingi 40,000. Ukifika dukani hakuna foleni kama unavyoona, unachukua mzigo wako unaondoka zako. Yaani unachukua jezi unayoitaka alafu unaondoka zako. Utaratibu ni mzuri. Kwa hiyo nikwambie mwananchi, bei elekezi ni shilingi 40,000.
Ndio.
Weka oda yako mapema uweze kupata mzigo.
Bana, nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Bana, shukrani sana, tukutane kwenye mechi baadaye.
Pamoja.
Haya.